Missing the Night, kupotea kwa usiku, sehemu yetu ya pili. Ninaitwa Oscar Sauro, natokea hapa hapa Dayo Media. Nikuombe uweze kusubscribe channel yetu ili kuweza kutazama na kusikiliza maudhui yetu ambayo tunayaweka katika channel yetu. Sehemu yetu ya kwanza tuliishia pale ambapo kila mmoja wao aliweza kuingia katika makazi yake, lakini maswali yalikuwa ni sintofahamu, maana yalikuwa hayana majibu. Kila mmoja aliwaza, je, nikilala kesho asubuhi nitaweza kuamka au nitajikuta sipo? Au je, ndugu yangu nitaweza kumkuta? Au nitakutana na tukio gani siku ya asubuhi? Kila mmoja alikuwa na maswali ambayo yalikuwa hayana majibu. Hakika usiku huo ambayo ulikuwa ni usiku wa tatu wa juma, kila mmoja alikuwa na mawazo, kila mmoja alikosa usingizi. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu ameumba usiku na mchana, kwamba usiku ni wakati wa kuweza kupumzisha miili yetu. Hata kama ukijikaza kisabuni vipi, lakini lazima utaweza kulala japo hata kwa dakika 5. Hakika wengi wao hatukuweza kupata usingizi kabisa, maana wengine mpaka saa 10 ya usiku hatukuweza kupata usingizi. Wengine mpaka saa 12 alfajiri hawakuweza kupata usingizi kabisa. Lakini wengine dakika 5 tu waliweza kulala, na dakika 5 hizo hizo wengine wao hawakuweza kuiona kesho yake asubuhi. Hauwezi ukaamini, asubuhi ya Jumatano saa 12 inapigwa mbiu na kugongwa kengele ya kijiji kwamba kila mtu aweze kutoka katika makazi yake aende kwenda kueleza nini ambacho kimetokea. Hauwezi ukaamini, walipotea watu 20 wa kwanza. Hatimaye siku ya Jumanne walipotea watu 5. Lakini siku ya leo ambayo ni Jumatatu, hakika watu 15 haijulikani wapi ambako wameelekea. Wamefuata njia ile ile na nyayo zile zile za watu 25 wa kwanza. Hakika yamekuwa ni majonzi. Ni nani wa kuweza kushikwa uchawi katika kijiji chetu? Ni nani wa kuweza kujilaumu? Je, tumemkosea nini Jehova? Tumemkosea nini muumba wetu? Kitu gani ambacho tumekifanya? Mbona matatizo yanakuwa mengi sana katika utawala wetu? Hakika maswali na majibu, hakuna aliyeweza kupata majibu sahihi. Kila mmoja sasa anakaa kivyake, hakuna hata mtu anayemsikiliza mwenzake. Kwa sasa kila mtu anaanza kufikiria juu ya uhai wake. Kila mtu anaanza kuifikiria familia yake, atailinda vipi familia yake na ataweza kujilinda vipi yeye mwenyewe, kwa sababu tayari haya matatizo ni matatizo ya kila mtu ambayo yanaweza yakamkumba mtu yoyote. Lakini wakati nilikuwa nimekaa maeneo yale tukiwa tunajadili, kwa mbali zaidi niliona kuna mtu mmoja anatokea upande wa pili akiwa amevalia nguo nyeupe, yuko na kaushi, akiwa kapakang unga mwili mzima. Baada ya kumtahamaki kwa muda mrefu aliniita, lakini mimi sikuweza kumfuatilia. Nilifumba macho na kusema, "O Mungu wangu, ninakuomba uweze kunisaidia." Ghafla yule mtu alipotea. Hakika nilipiga kelele, kila mtu alibaki kunitazama maeneo hayo. Hakika nilijikuta nadondoka chini napoteza fahamu. Yaliletwa maji, hakika nilianza kumwagiwa maji, na baadhi ya watu walijua kwamba hata mimi mwenyewe ninawafuata wale watu 15 waliopotea usiku wa leo. Hauwezi ukaamini, walimwagia maji na kumwagia. Wengi walinipepea, lakini sikuweza kabisa kuweza kuzinduka pale ambapo nilikuwa nimelala. Ghafla nilijikuta natokea upande wa pili. Nilipofika kule nikakutana na ndugu zangu. Wale ndugu zangu hauwezi ukaamini, Waliponitazama tu walianza kulia. Kila mmoja alianza kulia kivyake. Kila mmoja alianza kuniuliza maswali, nini kinachoendelea huko, lakini nilikosa majibu kwa sababu akili zangu nilikuwa siko kama zao, kwa sababu nilikuwa sijaweza kuondoka moja kwa moja. Mimi nimeondoka tu kama nafsi, lakini mwili wangu umebaki katika kijiji chetu. Upande wa pili wanautazama mwili, lakini upande wa pili nafsi yangu inatazamwa. Nilibaki kuwatazama tu na hata sikuweza kuwajibu. Kila mmoja alilia, kila mmoja alinililia, lakini sasa mimi sikuwa na jambo la kuweza kuwasaidia kwa sababu sikuwa na uwezo wa kuweza kuwarudisha. Hata kuwagusa pia nilikuwa sina uwezo wa kuweza kuwagusa. Hata kuzungumza pia nilikuwa sina uwezo wa kuweza kuzungumza kwa sababu tayari nilikuwa nimegawanyika katika pande mbili. Hakika niliketi upande wa pili. Nilikuwa sina majibu kwamba je, ni nini ambacho labda huenda kingeweza kutokea. Nilikaa kusubiria majibu gani yanakuja kutokea, lakini ilipita siku ya kwanza sikuweza kutahamaki. Siku ya pili tunapokea tena watu watatu wanaotoka katika tawala ile ile. Maskini ya Mungu, watu wanazidi kusanyana pale, lakini anayewaleta watu hao hakika hatukuweza kumfahamu, bali tu tunaona kuna watu wanakuja, haijulikani nani ambaye anakuwa anawaleta watu hao. Ndugu zanguni, hakika nimekuwa na majonzi, nimekuwa na maswaiba. Utawala wetu umekuwa na majozi, umekuwa na maswaiba, hakuna anayejua. Hakika watu wanapotea, na hawa watu wanaokuwa wanapotea ni kwa nini wanapotea? Hata mimi mwenyewe sina majibu. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Missing the Night, kupotea kwa usiku. Asante.